Mfuatiliaji aliyoko mbele kama tunavyomfahamu ni Brother Juma. Na jambo la msingi ambalo alikuwa akilizungumzia hapa ni kuhusiana na ile ishu ya familia yake na ishu ya familia ya ukweni kule kwa kina Mama Salama na Salama mwenyewe bwana. Tumezungumza mambo mengi sana bwana Juma, lakini bado katika upande wa pili wa familia yako kule kwa Mama Salama na Salama hatujapata kuweza kuyazungumza hayo bwana.
Yeah. Yeah.
Vipi, unaichukuliaje kwanza familia yako kule ukweni?
Kule familia naichukulia vizuri. Mama Salama kama mnavyomjua, Mama Salama ana shida, yuko peace.
Kabisa.
Ana shida Mama Salama ni.
Peace and love.
Peace and love, ana shida Mama Salama, ni Mama Salama ni mama mkwe wangu, ana shida, yuko vizuri.
Okay, sawa. Tunaambiwa bwana Mama Salama ni nunda sana mtaani kwao. Umelisikia hilo?
Hiyo mpaka mchokoze.
Mpaka mchokoze.
Na Mama Salama mpaka mchokoze na anadili na watu wale ambao wanatusumbua sumbua usiku wale.
Lakini nasikia ni nunda.
Ndio Mama Salama. Salama mbona Mama Salama ni mpole, mkarimu, ila sasa ukimchokoza kazi utaipata.
Kwa hiyo unaenda kuoa mwanae. Uogopi?
Naogope nini?
Kuna siku labda unaweza ikatokea bahati mbaya tu labda mwanae akakuudhi, ukaamua kumtia knuckles. Alafu mzee mzima anakuja sasa mwenyewe.
Akinuzi vibao kama kawaida ni. Akija Mama Salama sinamtuliza bwana, kama mimi mkwe naye mama mkwe wangu ule. Lazima moto moto utapoa tu.
Unajua kama anatembeza mkongoto?
Najua ila mpaka umchokoze.
Na vipi? Mpaka umchokoze.
Mpaka umchokoze.
Kumchokoza si ndio mpaka kumpigia mwanae?
Sasa kuna kumpiga ile aina nyingi.
Ndio maana nikakuuliza inatokea umempiga sasa kule kumpiga kwingine, sio huko unakomaanisha wewe.
Ya.
Alafu ikaja kutokea bwana mambo si mambo, alafu mamake anataka kuingilia kati issue.
Sasa mimi hii si penzi la mwanae, haiwezi kuingilia kati jambo nimempigia mwanae. Sasa kuna ugomvi. Akija atulize nini chanzo, kwa nini mmepigana au kwa nini mmegombana, kwa nini mmelumbana? Mimi nitamueleza kuna hivi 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 na hivi, kwa tangalia kana makosa mimi ana makosa mwanae, basi tukaa chini tuweka sawa.
Okay, sawa. Ninaambiwa Mama Salama ni mshirikina.
Ya. Mama mkwangu mimi.
Mamako mkwe.
Mkwangu mimi mshirikina. Sio mshirikina. Hayo maneno watu mtaani tu. Sema Mama Salama na kitu kimoja, kama anatetea haki za wanyonge. Hilo mpaka umchokoze, yaani ukimchokoza tu kazi unayo.
Lakini ni mshirikina bwana.
Mtu utamjua uchawi bila yeye naye kumfuatilia fuatilia usiku, ndugu yangu bwana. Utaujua uchawi bila mtu kumchokonyoa? Wao wanamchokonyoa ni Mama Salama, wanamchokonyoa wenyewe.
Kwamba usipomchokonyoa yuko poa kabisa.
Yuko poa hivyo, mtu utamfanyia ubaya bila jambo hata kufanyia.
Ila ukimtikisa na kutikisa.
Ndio malipo ubaya, ukimtikisa na kutikisa.
Da! Haya mambo si mambo. Sawa. Katika kumfuatilia mwanae bwana Salama.
Yeah.
Najua kwa mara ya kwanza mtu unaanza kumfuatilia mtu, si unaanza kumfukuzia ile kimya kimya. Mama Salama hajawahi kukuona wakati unamfukuzia kimya kimya afu akakwambia oya, nitakuja kumalizana na wewe, afu kama akakutikisa ukaogopa.
Mama Salama aje kuniambia hivyo kwanza.
Hajawahi.
Mtu mtu mzima kati nafukuza ule mzigo. Ndio nafukuza kiselensa ni. Kisensa, sio kisensa ni yani kimya kimya ni. Yaani mpaka mzigo nikopata, mpaka nikachumbia, nikatoa barua, mpaka nikaoa, nikachukua jumla mzigo.
Kimya kimya. Unafukuza mwizi kimya kimya.
Kimya kimya ni.
Atakuja kujikuta mikononi tu, ashajaa kwenye tairi.
Kaja kujikuta ni mwanae kamwambia bana kuna hivi na hivi na hivi. Bwana nakuja barua bwana hapa. Nani mtu yeye? Kumbe Juma. Basi akawa na jinsi.
Okay, sawa. Hebu tuongee kimya kimya kwanza.
Ya.
Mama Salama mama yako mkubwa.
Ndio.
Alafu tunajuaga mama mkwe wanakuwaga ni watu fulani hivi, afu wana staha yao yani, wana heshima yao mtaani.
Ni kweli.
Sasa Salama mbona naona kama ameunguza nywele kichwani, kuna nini pale?
Ile fashion sio ile mama mkwangu, mama mjini. Ile si bleach ameweka tu.
Sasa mama mkwe kweli afu ana mambo gani hayo sasa?
Kwa nini mimi nimekuja na pensi? Na hapa nipo kweli, mimi nimekuja na pensi.
Kwamba wewe umekuja?
Bado nimekuja na pensi. Hapa nafsi nipo kweli.
Afu ujali wala nini yani?
Wasijali wao shanga mama mkwe kuweka bleach. Mama mjini sio mama vijijini au mambo ya zamani au kufunga vilemba kwa vijijini huko.
Da, ase. Bwana, mama mkwe bwana juzi ameenda kwa Mama Hasani na amemzingua kiukweli ukweli.
Yeah. Kwa Masani.
Alafu leo tumemwona pia akimzingua kiukweli ukweli mke wako wa zamani Adija. Hii ni kusema kwamba anakutetea wewe au anamtetea mwanae?
Hapo naweza kusema anatetea wote yule anatutetea sisi. Sababu alikopo ndani amesikia kelele mbishano, akatoka nje akajua labda mimi na mwanae tunapiga tunagombana.
Napigana.
Kuja hapa kumbe kakuta Adija Hata zile kelele zile.
Sasa ndo hapo nilitaka urudi hapo hapo kwenye pointi yangu, ndo ujue kwamba mama siku ukija kuyabananga na kuvuruga kweli kweli, yuko ndani, yeye alijua wewe na mwanae mnagombana, ndio maana akatoka na ile silaha.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo ina maana kichokuwa kinafuata na kudelete wewe, lakini bahati nzuri kamkuta nani?
Yeah. Khadija.
Sasa ndo hapo kwamba siku akikukuta wewe unamfanya vile, kile kilichomkuta Hadija leo mkeo wa zamani kitakukuta wewe. Mbona ufikiri mara mbili mbili hapa?
Ndugu yangu usione mpole. Mimi mwanaume afu niko vizuri mwenyewe niko makini.
Ah, makini wapi bwana, amekupeleka wale tumewaona hapa wanakuhangaisha, wanakupeleka wanakurudisha. Tumemwona hapa Hadija bwana na Salama wanakupeleka wanakurudisha, ni kama mpira tu umekaa.
Hapo ndani ya mapenzi. Huyu mke wangu wa sasa hivi Bi Hadija, mke wangu wa zamani na mzazi mwenzangu. Kwa hiyo sasa nishangae kwa mimi nifanye pale, utakao wote niwapige au nibezi pande moja. Mimi pale niko nika sawa tu.
Unatuliza ngoma.
Na ngoma niko street hapo nipo kweli niko nika sawa kuna Hadija atulia bwana. Mke wangu tulia unika sawa ni. Mwana bwana. Kwa hiyo niko nika sawa, siwezi kumpiga Hadija nimpige yuko au ule nimtoe, siwezi. Wale wote wanagombania penzi langu.
Ah. Okay, sawa. Tulishawahi kuzungumza na mamako siku moja. Mamako bwana alisema anakukubali sana.
Mamangu mimi.
Anasema anakukubali sana. Alafu hujawahi kumwangusha kuhusiana na swala la wakwe zake. Ah, hujawahi kumwangusha. Unaga kazi mbovu.
Kama lipi kwenye kuchagua au kama lipi kwenye kuchagua wanawake au kwenye nini?
Kweli anachokiongea hicho, eh? Kuchagua yani, yes, mabinti nini?
Ni kweli. Sasa nachagua rangi kama zake.
Kama zake yani. Afu anasema bwana, yani kila unampata lazima huwa anakulilia. Yani uko na kazi nzuri sana. Na tumethibitisha sisi, tumemwona Hadija anakulilia hapa.
Mamangu
Alafu tumemwona Salama naye hataki kukuachia hapa.
ananivuta naye.
Anakuvuta, ni design kama mwamba, uko na kazi nzuri sana. Ni kweli?
Ni kweli mamangu ananikubali na ananipenda. Sije kumwangusha mamangu kwenye jambo lolote ni la kifamilia.
Wa sasa unatumia kadawa gani basi uniambie na mimi.
Yangu situmii dawa.
Ah, niambie babu.
Situmii dawa yote.
Kweli?
Situmii dawa yote, mapenzi tu, mtu mapenzi ya dhati tu.
Kweli bwana.
Situmii dawa yote.
Ah, hujaenda wapi Burundi, Rwanda, Kongo?
Sijaenda. Siwezi kwenda.
Unajua kama umeenda bwana tuambizane bwana.
Sijaenda ndugu yangu, sijaenda ni.
Mpaka mama anakukubali sio jambo dogo ujue.
Mama ananikubali, ananipenda.
Okay, sawa sawa. Sasa hivi labda inatokea Salama ule ugonjwa ambao nao ni endelevu, hauwezi kupona.
Yeah.
Unaweza ukafanyaje labda?
Kuna ugonjwa usiopona ndugu yangu. Mimi nitapambana, atapona tu. Sio napambana sivyo anaongea nini kanivuta ikitokea ni.
Ah, yani ikitokea ni endelevu, uko tayari kuendelea kuishi naye?
Kwa nini sasa? Naishi naye.
Ah, wewe.
Unaona blaza meni ndugu yangu.
Kaparalyze yule.
Anaendelea vizuri hapo, sina jambo. Mwanzo kabisa ungemuona je ndugu yangu? Silikuwa kabisa ni. Na nipo naye. Sasa hivi napona pona hapa tena.
Okay, sawa. Hebu ambie kitu kimoja basi familia ya ukoni kwako basi.
Familia huko ni kwangu mimi naipenda, naikubali.
Okay. Okay, sawa. Endelea kuwa pamoja nasi, see you the next time.